Kama ulivyosema BMT waingilie. Sasa kwa nini msianzie kwa mwenyekiti wa klabu barani?
Asili hatuwezi kuanza kwa mwenyekiti wakati wasimamizi wapo. Unajua sisi kuna kauli tunajidanganya Tanzania hapa. Tunasemaga eti serikali haingilii mpira. Serikali, wizara ya michezo nini? Wanasema serikali haingilii mpira. Kazi ya wizara ya michezo, si yupo waziri wa michezo?
Sawa.
Wewe uone kuna kule wajumbe kibao TFF wanasema serikali, TFF yenyewe serikali. Kwa hiyo asijidanganye eti serikali haingilii mpira. Kama mnakumbuka kuna viongozi wa Simba shai kwenda jela. Mnakikumbuka hicho kitu?
Zamani.
Mnakijua? Sasa acha wajidanganye serikali haingilii mpira. Serikali wanaona mambo yanayoendelea Simba. Serikali wanaona. Sisi mashabiki na wanachama wa Simba, mi binafsi sitaki upande wowote. Mi nachotaka Simba iwe moja, nachotaka Simba iwe na mfumo mmoja, nahitaji Simba iwe na kauli moja. Asimame rais wa Simba kwa kuitetea Simba, sio kwa maslahi ya mtu. Wanachokifanya Dr. Mo ni kumpambania mtu, sio kuiokoa Simba.
Mandala,
Nisikilize Salome. Hey, keep quiet.
Dr. Mo.
Listen to me. Keep quiet. Wanachokifanya kina Dr. Mo, kina GB ni kumpambania mtu, sio kuipambania klabu ya Simba.
Sasa nguvu anaipata wapi?
kama Ndio najiuliza maswali.
Nguvu inatoka
Nguvu wapi?
Maswali ya msingi.
Kama wanatumwa.
Nguvu.
Maswali ya msingi.
Maana wanatumwa na viongozi.
Na ndio wana Simba pa kushtuka, ndani ya Simba kuna mgawanyiko. Tusikubali uongo. Twende mbele na kurudi nyuma, wana Simba tuinuke wote, tudai katiba mpya. Tudai katiba, tudai mabadiliko. Ndio solution ya Simba peke yake. Kwa sababu wale Dr. Mo hawezi kutoa nguvu ya kuita waandishi wote wale, hawezi kutoa nguvu kutumia lile bango nyuma. Bango wamelitoa wapi? Nani kawapa ruhusa kutumia blog zile nyuma? Nani kawapa ruhusa? Na nitashangaa kitu cha ajabu sana nikiwaona hapo uraiani. Nitashangaa sana Simba.
Kitu cha ajabu.
Cha ajabu sana nikiwaona hapo uraiani.
Watakuwa
Nitaishangaa Simba, nitaishangaa. Ah, mimi nitashangaa sana. Tamko limetoka na klabu Wanted.
Wanted.
Yeah, tamko limetoka na klabu Wanted.
Kwa hiyo ungekuwa wewe jana tu.
Mimi binafsi mimi niko kwa askari, piga pingu wote. Hauwezi kuichafua nembo ya klabu ya Simba, sisi tunawachekea. Tumejuana kwenye mpira. Tumejuana kwa ajili ya Simba. Hatuwezi kukuchekea ukiwa unaichafua Simba. Wanted.
Unapiga pingu wote.
Wote, mimi niko kwa askari. Piga pingu wote, siangalii mtu usoni.
Uhuru wa kutoa maoni.
Uhuru ni uhuru gani? Kwa nini mtumie bango la klabu? Wewe unajua Simba Nakuuliza swali.
Waliongelea Simba.
Unajua Simba ameshtaki kwa nini? Hajashtakiwa kwa ajili ya kuongea. Wameshtakiwa kwa ajili ya kutumia wadhamini wa Simba.
Barua zimetoka mbili.
Barua mbili.
Barua mbili, moja kumchafua, kumchafua nani?
Bodi ya wakurugenzi.
Mwekezaji.
Mwekezaji.
Yule tajiri. Wewe, tajiri aguswi. Tajiri aguswi.
Kwa akikosea.
Yule nisikilize, ukigugwa nisikilize. Eti mtoto kala sambusa, eti Magomeni anakuja eti oh, namba masaa 72 Mangungu. Wewe mtoto umekula sambusa. Eti aondoke masaa 72. Sikiliza. Ukigugo Tanzania tajiri namba moja anakuja Mo. Serikali inalinda matajiri. Wewe tunainuka umekula kashata zako eti Mo aondoke. Serikali yenyewe inalinda matajiri. Tajiri wanasaidia nchi. Kuna baadhi ya vitu wanasaidiwa na matajiri.
Anatia hasara
Wewe unakuja tunasema eti namba masaa 72 Mo aondoke. Wewe ni nani? Who are you?
Tajiri anadai kubwa.
Wewe nani?
Anasema
Wewe nani? Wanted. Wanted, na nikiwaona hapo huru, mimi nitaishangaa sana Simba.
Na hiyo
Narudia hii kauli. Nikiwaona hapo huru nitaishangaa sana Simba.
Na hiyo issue ya tajiri anaodai bilioni 87.
Mimi sikuwahi kusikia. Wao ndio mwaulize wametoa wapi hizo taarifa. Yaani hii mnashindwa kuwahoji wale. Kwa sababu tulipaswa tumuone, ujue walichokizungumza wao, labda nikusaidie Salome. Maswala aliyozungumza wao jana, alitakiwa azungumze Murtaza Mangungu mwenyekiti wa Simba, sio wao. Wao wamezungumza, taarifa wamezitoa wapi? Nani kawaambia tajiri adai milioni bilioni 30 na ngapi? Nani kawaambia? Kawaambia nani Mo na Mangungu ana ugomvi? Nani kawaambia? Nani kawaambia Mangungu ampendi Mo? Kawaambia nani?
Ulimsikia Mwindi wa Simba jana?
Nimemsikiliza.
Kuna baadhi ya wanachama waliitwa.
Na mimi nimeitwa.
Ndio tunataka hiyo.
Nisikilize.
Nasikia
Mimi wewe sikiliza Mavala.
Mkapewa mlungula.
Nisikilize. Mimi nimeenda nimeitwa. Ushawahi kuona naimba Mangungu apepewe? Ushawahi kuona?
Ndio hatukuona kwenye clip.
Baada ya kuitwa
Wajibu swali. Ulishawahi kuona? Wewe ushawahi kuona mimi naimba Mangungu apepewe?
Sijakuona.
Mimi sija.
Mbona nimeitwa na nimeenda?
Au umesaliti?
No. Muitwa, nisikilize, nimeitwa mara ya kwanza. Sikwenda, nikaambiwa na wakubwa, huyu mwenyekiti wa Simba anawaiteni, kamsikilizeni. Mwenyekiti sisi katuita sio kwa ajili ya kutununua. Kwanza mjue hakuna mtu anaonunuliwa. Wale kina Dr. Mo hajapewa hela, ni vielele na kujipendekeza. Narudia, Mangungu hakumpa mtu hela. Mangungu si katuita ili atueleze mustakabali mzima wa klabu unavyokwenda. Na Mangungu na mambo katuambia kuhusu timu yetu inavyoenda, na siku na mambo tumemwambia afanyike, na baadhi vitu vimefanyika. Cha kwanza, no, Cha kwanza tulimwambia bosi Mangungu, tunataka masteward mbadilishe, na kweli tumeona baadhi ya watu wamebadilishwa.
Huwezi kujua.
Umeelewa vizuri?
Hamna mtu aliyepewa hela na Mangungu. Hakuna mtu aliyeambiwa chukua hata 50 ukale. Mangungu katuita sisi ili atueleze mpango wa timu unavyoenda. Na shangaa jioni yake tunakuta Mangungu apepewe. Sijui labda aliitwa tena nyuma. Nyuma yetu labda aliitwa tena.
Sasa alikuwa safari kuelekea Dodoma.
Sijui sasa Mangungu apepewe, mimi sijui kwa kweli. Mimi Mangungu apepewe, mimi iko simu.
Lakini inaonekana kuna jasusi.
Na kwa nini mabadiliko yalitokea ghafla baada ya kuitwa na mwenyekiti Mangungu?
Nani mabadiliko ya nani?
Ya Mangungu apepewe.
Kwa sababu wale
Mimi sio mimi, sasa waulize wale. Mimi mwenyewe naimba Mangungu apepewe.
Wamefanya uchunguzi.
Au kuna vibahasha.
Wewe mimi ushakuona naimba Mangungu apepewe? Nisikilize. Mimi nasimamia msimamo wangu maisha yangu yote. Kwani nilijiuliza maswali. Ni mimi naimbaje Mangungu apepewe wakati kila kukicha na mlaumu mwenyekiti? Jamii itanichukuliaje nyuma? Watu wa Simba watanichukuliaje nyuma? Matokeo yake ndio haya sasa tunadhalilika. Mchungaji amedhalilika, mchungaji wa Simba kazalilika. Hakuna shabiki ambaye anakuwa heshima na wana Simba kama mchungaji. Mimi nakwambia ni kweli, shabiki ambao wana Simba kwa wanamheshimu kwa adabu kama mchungaji wa Simba. Lakini kwa alichokifanya kila mwana Simba kamdharau. Mzungu anasema think before you do, fikiri kabla hujatenda. Wewe unatenda, think before you do. Uzungu mdogo wangu.
Nani apepewe?
Elimu huna.
Kwa upande wako nani apepewe? Wewe kwa upande wako nani
Hamna kupepewa. Hapa hamna kupepewa. Hapa revolution ibadilike, uchaguzi ufanyike, hamna kupepewa.
Hakuna kupepewa.
Hamna kupepewa.
Hata mimi.
Hamna kupepea Salome. Hakuna kupepewa. Timu ibadilike, maamuzi yafanyike, uchaguzi ufanyike, atafutwe rais wa Simba basi. Hakuna cha kupepewa mtu.
Ujumbe kwa wanted.
Wanted popote mlipo, mwende mjisalimishe kituo cha polisi. Polisi na wahitaji. Mkatoe maelezo, bango mmelitoa wapi? Wapi mmelitoa bango?
Wameprint.
Bango lile mmelitoa wapi? Mkatoe maelezo. Na wanasema tutaandamana nchi nzima mpaka tuone wapo kotini.
Mtaandamana muda mzima.
Hajatuambia sisi moto hela. Mangungu hajatuambia, yani Mangungu si ka Twitter, katuma muongozo katuambiaje? Mnavyokaa mnalaumu, kuna baadhi ya vitu hamtaki kulaumu, kuna vitu mpo sahihi. Mpaka kuna kauli yangu kaiongoa mwenyekiti. Nilichosema mimi kwamba shida ya Simba wachezaji kuwa huru, wanaenda wanalewa. Mwenyekiti naye kakiongea iko kitu. Vitu vya msingi hajatuambia.
Wanawake.
Sikiliza. Sikiliza. Umesikia Salome? Si mwenyekiti katupa tu muongozo basi. Nashangaa huku nyuma tu Mangungu apepewe. Sawa, apepewe.
Wewe jana tu
Mimi binafsi, mimi niko kwa askari piga pingu wote. Hauwezi kuichafua nembo ya klabu ya Simba, sisi tunawachekea. Tumejuana kwenye mpira. Tumejuana kwa ajili ya Simba. Hatuwezi kukuchekea ukiwa unaichafua Simba. Wanted.
Unapiga pingu wote.
Wote, mimi niko kwa askari. Piga pingu wote, siangalii mtu usoni.
Uhuru wa kutoa maoni.
Uhuru ni uhuru gani? Kwa nini mtumie bango la klabu? Wewe unajua Simba Nakuuliza swali.
Waliongelea Simba.
Unajua Simba ameshtaki kwa nini? Hajashtakiwa kwa ajili ya kuongea. Wameshtakiwa kwa ajili ya kutumia wadhamini wa Simba.
Barua zimetoka mbili.
Barua mbili.
Barua mbili, moja kumchafua nani? Mwekezaji. Yule tajiri. Wewe tajiri aguswi. Tajiri aguswi.
Kwa akikosea.
Yule nisikilize, ukigugwa nisikilize. Eti mtoto kala sambusa, eti Magomeni anakuja eti oh, namba masaa 72 Mangungu. Wewe mtoto umekula sambusa. Eti aondoke masaa 72. Sikiliza. Ukigugo Tanzania tajiri namba moja anakuja Mo. Serikali inalinda matajiri. Wewe tunainuka umekula kashata zako eti Mo aondoke. Serikali yenyewe inalinda matajiri. Tajiri wanasaidia nchi. Kuna baadhi ya vitu wanasaidiwa na matajiri.
Anatia hasara
Wewe unakuja tunasema eti namba masaa 72 Mo aondoke. Wewe ni nani? Who are you?
Tajiri anadai kubwa.
Wewe nani?
Anasema
Wewe nani? Wanted. Wanted, na nikiwaona hapo huru mimi nitaishangaa sana Simba.
Na hiyo
Narudia hii kauli. Nikiwaona hapo huru nitaishangaa sana Simba.
Na hiyo issue ya tajiri anawadai bilioni 87.
Mimi sikuwahi kusikia. Wao ndio mwaulize wametoa wapi hizo taarifa. Yaani hii mnashindwa kuwahoji wale. Kwa sababu tulipaswa tumuone, ujue walichokizungumza wao, labda nikusaidie Salome. Maswala aliyozungumza wao jana, alitakiwa azungumze Murtaza Mangungu mwenyekiti wa Simba, sio wao. Wao wamezungumza, taarifa wamezitoa wapi? Nani kawaambia tajiri adai milioni bilioni 30 na ngapi? Nani kawaambia? Kawaambia nani Mo na Mangungu ana ugomvi? Nani kawaambia? Nani kawaambia Mangungu ampendi Mo? Kawaambia nani?
Ulimsikia Mwindi wa Simba jana?
Nimemsikiliza.
Kuna baadhi ya wanachama waliitwa.
Na mimi nimeitwa.
Ndio tunataka hiyo.
Nisikilize.
Nasikia
Mimi wewe sikiliza Mavara.
Mkapewa mlungula.
Nisikilize. Mimi nimeenda nimeitwa. Ushawahi kuona naimba Mangungu apepewe? Ushawahi kuona?
Ndio hatukuona kwenye clip.
Baada ya kuitwa
Wajibu swali. Ulishawahi kuona? Wewe ushawahi kuona mimi naimba Mangungu apepewe?
Sijakuona.
Mimi sija.
Mbona nimeitwa na nimeenda?
Au umesaliti?
No. Muitwa, nisikilize, nimeitwa mara ya kwanza.
Sikwenda, nikaambiwa na wakubwa, huyu mwenyekiti wa Simba na waiteni kamsikilizeni. Mwenyekiti sisi katuita sio kwa ajili ya kutununua. Kwanza mjue hakuna mtu anaonunuliwa. Wale kina Dr. Mo hajapewa hela, ni vielele na kujipendekeza. Narudia, Mangungu hakumpa mtu hela. Mangungu si katuita ili atueleze muktabari mzima wa klabu unavyokwenda. Na Mangungu na mambo katuambia kuhusu timu yetu inavyoenda, na siku na mambo tumemwambia afanyike na baadhi vitu vimefanyika. Cha kwanza, no, cha kwanza tulimwambia bosi Mangungu, tunataka masteward mbadilishe.
Lakini huwezi kujua.
Na kwetu tumeona baadhi ya watu wamebadilishwa. Umeelewa vizuri? Hamna mtu aliyepewa hela na Mangungu. Hakuna mtu aliyeambiwa chukua hata 50 ukale. Mangungu katuita sisi ili atueleze mpango wa timu unavyoenda. Na shangaa jioni yake tunakuta Mangungu apepewe. Sijui labda aliitwa tena nyuma. Nyuma yetu labda aliitwa tena.
Sasa alikuwa safari kuelekea Dodoma.
Sijui sasa Mangungu apepewe, mimi sijui kwa kweli. Mimi Mangungu apepewe mimi iko simu.
Lakini inaonekana kuna jasusi.
Na kwa nini mabadiliko yalitokea ghafla baada ya kuitwa na mwenyekiti Mangungu?
Nani mabadiliko ya nani?
Ya Mangungu apepewe.
Kwa sababu wale
Mimi sio mimi, sasa waulize wale. Mimi umeona naimba Mangungu apepewe?
Kama wamefanya uchunguzi.
Au kuna vibahasha.
Wewe mimi ushakuona unaimba Mangungu apepewe? Nisikilize. Mimi nasimamia msimamo wangu maisha yangu yote. Kwani nilijiuliza maswali. Ni mimi naimbaje Mangungu apepewe wakati kila kukicha na mlaumu mwenyekiti? Jamii itanichukuliaje nyuma? Watu wa Simba watanichukuliaje nyuma? Matokeo yake ndio haya sasa tunadhalilika. Mchungaji amedhalilika, mchungaji wa Simba kazalilika. Hakuna shabiki ambaye anakuwa heshima na wana Simba kama mchungaji. Mimi nakwambia ni kweli, shabiki ambao wana Simba kwa wanamheshimu kwa adabu kama mchungaji wa Simba. Lakini kwa alichokifanya kila mwana Simba kamdharau. Mzungu anasema think before you do, fikiri kabla hujatenda. Wewe unatenda, think before you do. Uzungu mdogo wangu.
Nani apepewe?
Elimu huna.
Kwa upande wako nani apepewe? Wewe kwa upande wako nani
Hamna kupepewa. Hapa hamna kupepewa. Hapa revolution ibadilike, uchaguzi ufanyike, hamna kupepewa.
Hakuna kupepewa.
Hamna kupepewa.
Basi hata mimi.
Hamna kupepea Salome. Hakuna kupepewa. Timu ibadilike, maamuzi yafanyike, uchaguzi ufanyike, atafutwe rais wa Simba basi. Hakuna cha kupepewa mtu.
Ujumbe kwa Wanted.
Wanted popote mlipo, mwende mjisalimishe kituo cha polisi. Polisi na wahitaji. Mkatoe maelezo, bango mmelitoa wapi? Wapi mmelitoa bango?
Wameprint.
Bango lile mmelitoa wapi? Mkatoe maelezo. Na wanasema tutaandamana nchi nzima mpaka tuone wapo kotini.
Mtaandamana muda mzima.
Hajatuambia sisi moto hela. Mangungu hajatuambia, yani Mangungu si ka Twitter, katupa muongozo, katuambiaje? Mnavyokaa mnalaumu, kuna baadhi ya vitu hamtaki kulaumu, kuna vitu mpo sahihi. Mpaka kuna kauli yangu kaiongoa mwenyekiti. Nilichosema mimi kwamba shida ya Simba wachezaji kuwa huru, wanaenda wanalewa. Mwenyekiti naye kakiongea iko kitu. Vitu vya msingi hajatuambia.
Wanawake.
Sikiliza. Sikiliza. Umesikia Salome? Si mwenyekiti katupa tu muongozo basi. Nashangaa huku nyuma tu Mangungu apepewe. Sawa, apepewe, haina shida.
Apepewe Mandala.